Wawakilishi wawili kutokea Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans, wote wakitoka pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, wanakwenda kusaka tiketi ya kufuzu hatua ya robo fainali katika raundi ya tano Januari 12 katika nchi mbili tofauti, mmoja akiwa Mauritania kwa maana ya Young Africans, mwingine akiwa Angola kwa maana ya Simba Sports Club. Wote wanahitaji kukata tiketi ya kufuzu hatua ya robo fainali. Tunakwenda kuzungumza hapa kiufundi na uchambuzi yakinifu nikiwa na Oscar Evodius. Nini hasa timu hizi mbili kutoka Tanzania wanapaswa kufanya ili kupata tiketi ya kufuzu hatua ya robo fainali? Mimi ni Kusaga Ungura. Oscar Evodius, karibu sana News Update Media tuweze kuzungumza kuelekea katika michezo miwili ya kimataifa. Tukianza na ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans wanakwenda kutupa karata yao muhimu sana katika kundi A dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wako Mauritania, lakini kama wako nyumbani tu. Mchezo mgumu kiasi gani kwa Yanga?
Ni mchezo mgumu kwa Young Africans kwa kutazama mahitaji yao, kwa sababu wanaingia kwenye mechi ambayo ina pressure, lakini pia wanaingia kwenye mechi ambayo dhidi ya timu ambayo haijapoteza mpaka sasa kwenye michuano hii. Wameshinda mechi tatu na kutoa sare mechi moja. Kwa hiyo ni timu ambayo iko kwenye performance nzuri wakiwa na alama 10 kileleni kwenye kundi A CAF Champions League, lakini pia kwa Young Africans wana alama 4 ambazo wanahitaji kufanya vizuri zaidi kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Huu ni mchezo ambao ni kama turning point kwa Young Africans. Ina maana kama anapoteza basi wanakuwa kwenye wakati mgumu zaidi wa kusalia group stage na kukosa nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa kutazama mazingira ya pressure kwa Young Africans, matokeo ambayo yanapatikana kwenye mechi 4 zilizopita, lakini pia ukitazama ubora wa timu ambao wanaenda kukutana nayo na uhitaji wao pia wa alama, kuongoza kundi na kuwa kwenye wastani mzuri zaidi pale ambapo wataenda robo finali, wacheze na timu ambayo itashika nafasi ya pili kwa kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani.
Hesabu ngumu hasa katika kundi la Young Africans ni kwamba zile hesabu za tuki waki ni kama tayari zimetamatika mara baada ya kuwa matokeo ya MC Alger kwenye kundi kwa sasa Yanga hayahesabii tena, anahitaji kushinda mechi zake mbili. Lakini kauli ya mwisho nimemsikia Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal Omdurman, akisema kwamba wao hawana pressure na mechi hii, ya kwamba atafanya rotation kwenye kikosi. Amekuwa mjanja mjanja sana Florent Ibenge.
Ni kocha ambaye nimemsikiliza pia kwenye mkutano na waandishi wa habari, anajaribu kutengeneza mind game ambayo itawafanya Young Africans kuona kuna urahisi wa mchezo wenyewe, lakini hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu ukiangalia mechi yao dhidi ya MC Alger, dhidi ya Young Africans, dhidi ya TP Mazembe, utapata tafsiri ya kile ambacho wanakitengeneza uwanjani na wamekionyesha mpaka sasa. Kwa hiyo si mchezo rahisi hicho ambacho anajaribu kuzungumza Florent Ibenge. Binafsi naona kama mind game, kujaribu kutengeneza mazingira ya Young Africans waone mchezo ni rahisi na Hilali hawauhitaji, lakini bado ndani ya uwanja wataenda kutana mechi ngumu. Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao wana experience kubwa. Amefundisha AS Vita, timu ya taifa ya DR Congo, kafundisha RS Berkane kabla ya kwenda Al Hilal na amechukua ubingwa wa Confederation Cup mwaka juzi pamoja na Super Cup. Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari anaelewa michuano hii na hatua kama hizi zenye pressure, hasa hizi mechi za maamuzi zinahitaji nini. Kwa hiyo ni mchezo ambao naona anazungumza kwenye eneo la mind game zaidi. Anaweza kafanya rotation, lakini bado wachezaji ambao akawaweka wakatoa mechi ngumu kwa Young Africans.
Mara ya mwisho Oscar Evodius, nilipopita kwenye kurasa yako ya Instagram pale, Oscar Evodius, nilikuta uliweka tabiri fulani hivi ya kikosi cha timu moja kubwa Tanzania na ikawa vile kuelekea kwenye mchezo husika. Vipi kwa Young Africans? Mchezo wa Januari hii 12 waingie vipi ili kuweza kuwamudu Al Hilal Omdurman? Sababu ni ushindi tu ambao wanahitaji Yanga, ushindi peke yake.
Young Africans anahitaji ushindi, lakini pia ana faida nyingine ambayo kama anatoa sare basi atabidi mechi ya nyumbani dhidi ya MC Alger ya Januari 18 apate ushindi wa tofauti ya mabao 3-0. Ina maana kama atashinda 5-2, 4-1 au 3-0 atakuwa amefuzu kuelekea hatua inayofuata. Kwa Young Africans sioni mabadiliko mengi kwenye kikosi chao, aina ya mechi ambazo wamecheza mpaka sasa, kwa wachezaji ambao wapo, nategemea kuona wachezaji ambao wamekuwa na experience kwenye michuano hii wakiendelea kuanza na waliokuwa na mwendelezo mzuri msimu uliopita, hata kama msimu huu hawajaanza vizuri. Ingizo ambalo naweza nikaona Kwenye kikosi cha Yanga kama atakuwa fit basi ni Clatous Chota Chama. Amesafiri na timu, mchezaji ambaye kwenye orodha ya wafungaji bora watano wa michuano ya CAF Champions League kwa maana ya ujumla ana magoli mengi zaidi, yupo kwenye ile orodha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience ya hatua kama hizi, anaelewa mechi za maamuzi kama hii, ana uwezo wa kubadili kitu na kuweka mambo tofauti. Kwa hiyo ni eneo ambalo naona labda kwa mwalimu anaweza akajaribu kumuongeza, lakini sioni kwa uharaka zaidi Aziz Ki, Pacome pamoja na Mzize wakitoka kwenye mstari wa watu watatu na Prince Dube juu yao. Kwa hiyo labda anaweza akapata dakika nyingi za kucheza kwa kuongezewa muda na sio kuanza kikosini moja kwa moja. Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya wachezaji ambao watacheza kama viungo wa chini na nyuma Nondo, Baka, Chadrack Boka, lakini pia kwa Kibwana Shomari ni maeneo ambayo unaona watacheza na wataendelea kuwepo, lakini pia kwa upande wa Djigui Diarra. Kwa hiyo Young Africans sioni wakiwa na mabadiliko mengi sana kwenye kikosi chao kwa sababu ni wachezaji ambao wana uwezo wa kwenda kufanya kitu cha tofauti pia.
Hakika tumeyazungumza mengi kuelekea katika michezo miwili ya kimataifa, Simba dhidi ya Yanga, Januari 12, moto utawaka. Hakika Mungu ibariki Tanzania, Mungu zibariki timu zetu kubwa kutokea hapa Tanzania. Mimi ni Kusaga Ngura, mwenzangu hapa alikuwa ni Oscar Everius, tukifanya uchambuzi yakinifu katika michezo miwili ya kimataifa. Shukrani za kutosha nyuma kamera kwa Dice TZA.